Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya Gichuki Wachira, ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umepuuzilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2023 uliopendekezwa na kuutaja kama mzigo kwa wafanyikazi ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya kimaisha na kiwango cha juu cha gharama ya maisha. Wakati wa mkutano wa wabunge wanaoegemea muungano huo ulioandaliwa leo, Azimio waliutaka mrengo wa Kenya Kwanza kuanza kuandaa chaguzi ndogo katika maeneo ambayo wabunge wa chama cha Jubilee wamejiunga na mrengo wa Kenya Kwanza kwa mujibu wa katiba. Aidha, Azimio imeupa muungano wa Kenya Kwanza makataa hadi saa 6 usiku leo kujibu matakwa waliotoa.
Akiongea wakati wa mkutano wa wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja uliohudhuriwa na wabunge wapatao 130, kiranja wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi alisema mswada wa fedha uliopendekezwa hautakuwa manufaa kwa Wakenya ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi.
We oppose increased taxes on startups and small businesses. We oppose increased taxes on fuel, which will raise the cost of the product by at least Kenya shillings 10 per liter. Azimio is of the view that this finance bill takes us back to the 1980s. It takes us back to the era of cost sharing in public institutions.
Opiyo alisema hatua hiyo ya serikali ni sawa na kuwanyanyasa wazazi na watumishi wa umma ambao mishahara yao duni imesheheni matozo ya ushuru. Kuhusu uwakilishi bungeni, Azimio waliwataka wabunge waliogura chama cha Jubilee na kujiunga na Kenya Kwanza wajiuzulu na watafute kuchaguliwa tena.
We will do whatever it takes to protect multi-party democracy, for which many Kenyans lost their lives. Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Thank you very much. End of statement.
Mrengo huo umemteua mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje kuwa naibu kiranja wake mpya. Mkutano huo umejiri wakati mazungumzo ya maridhiano yakigubikwa na sintofahamu, huku upinzani ukilaumu serikali kwa kutokuwa na nia njema. Muungano wa Azimio umesema kwamba utatumia kila mbinu kuvitetea vyama tanzu dhidi ya uvamizi wa aina yote, huku wakiutaka muungano wa Kenya Kwanza kufahamu kwamba wabunge wote waliokihama chama cha Jubilee kujitayarisha kwa chaguzi ndogo kwa mujibu wa katiba. Michael Mwandiga, Darubini, Nairobi.